Of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Father, we love you.
Asante Bwana.
Thank you, my Lord.
Asante Bwana.
You are worthy.
Wewe wastahili.
You are mighty.
Wewe ni mwenye nguvu.
You are wonderful.
Wewe ni mwema.
You are holy.
Wewe mtakatifu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante.
He comes to try and overthrow the flesh man.
Yaani anakuja kujaribu kumpindua yule mtu wa nyama wa asili.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I love what the Bible says in Romans chapter 8, verse number 13.
Napenda kile ambacho Warumi nasema katika Warumi 8 mstari wa 13.
The Bible says, mortify through the Holy Spirit, mortify sins in you. When the Spirit of God comes, he overwhelms the sinful nature.
Wakati Roho wa Bwana anakuja basi anashinda ama analemea hii asili ya dhambi.
But again, if you do not pray, the sinful nature will overwhelm the Holy Spirit in your life.
Lakini tena kama hauombi, hii asili ya dhambi tena itaweza kumlemea Roho wa Mungu ndani yako.
If you do not pray, you will frustrate the Spirit of God.
Kama hautaweza kuomba basi utamkasirisha ama kumkufuru Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you don't fast, you will frustrate the sinful. You will frustrate the Holy Spirit that puts sin to death.
Kama wewe hauwezi kuomba basi unamtesa yule Roho wa Mungu ambaye anasaidia kuangamiza dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So may God help you to receive, be filled and baptized in the Holy Spirit.
Kwa hivyo Mungu akusaidie upokee Roho na ubatizwe katika yule Roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you are sinful, then the word of God will not come and enter your life.
Yaani kama wewe ni mwenye dhambi, neno la Mungu halitakuja na liingie ndani yako.
The Bible says in John chapter 1 and verse number 1,
Biblia inasema katika Yohana 1 mstari wa kwanza.
the Bible says, and this is what the Bible says.
Wacha tuangalie kile Biblia inasema.
We can read very quickly. I want to teach you something about the word. There are people who never receive the word of God because they are sinful.
Kuna watu ambao hawapokei neno la Mungu kwa sababu ni wenye dhambi.
Amen. The Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
In the beginning was the Word,
Hapo mwanzo kulikuwa neno,
and the Word was with God, and the Word was God.
naye neno alikuwako na Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
So the written word is just like the living word.
Kwa hivyo neno ambalo limeandikwa ni kama neno linaloishi.
If you are sinful, you cannot receive.
Kwani ukiwa mwenye dhambi basi ulipokei.
If the Bible says, lay aside, lay apart filthiness, uchafu wote.
Inasema kwamba wekeni mbali uchafu wote.
Amen.
Amina.
And the naughtiness. I think the right interpretation of no, or naughtiness ni ujuaji.
Ehe.
Ujuaji mwingi.
Amen.
So you must lay apart
Kwa hivyo weka mbali
so that you may receive the word of God.
ili kwamba ulipokee neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you already know
Kama tayari wewe wajua,
more than the word of God, then you cannot receive the word of God.
yani wewe ni mjuaji sana, unajua neno la Mungu kuliko neno hili lenyewe, utaweza kulipokea hilo neno.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And there is always another law in man. There is always another law that will always oppose and hinder the law of God.
Alafu pia huwa pia kunakuwa na sheria nyingine katika mwanadamu ambayo huwa inapinga sheria ya Mungu.
And this other law is the sinful nature.
Na hii sheria nyingine ni ile asili ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
We must destroy this other law.
Lazima tuifishe ama tuharibu hii sheria nyingine.
We must overcome this other law
Na lazima pia tushinde hii sheria nyingine
before we can begin obeying and following the law of God.
kabla tuanze kutii na kufuata sheria ya Mungu.
Because you will think you will be saved on the day of the Lord, but you will be cast away because you did not receive, You did not do the word of God.
Kwa sababu unafikiria kwamba utaokolewa ile siku ya Bwana, lakini ukweli ni kwamba hutaokolewa maana hukulitenda lile neno la Bwana.
Amen.
Amina.
So you must receive every word of God.
Kwa hivyo lazima upokee kila neno la Mungu.
Every word of God.
Kila neno la Mungu.
Don't be selective.
Usiwe wa kuchagua.
Read every portion of the Bible.
Soma kila kipengele cha Biblia na upende kila sehemu ya Biblia.
Love every portion of the Bible. Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now Hebrews 4 verse 12, the Bible says the word penetrates.
Yaani waraka wa Ibrania 4:12 Biblia inasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It is able to divide a man and put man in three parts. Man was created in three parts.
Inaweza kugawanya na kumweka mwanadamu katika sehemu tatu.
The man that God created is in three parts.
Mwanadamu amewekwa katika sehemu tatu. Yule mwanadamu ambaye Mungu aliumba yuko katika sehemu tatu.
The spirit, the soul, and the body.
Kuna roho, nafsi na mwili.
And every part of these three parts has a function.
Na sehemu hizo zote tatu zina kazi kila moja yapo.
But of course, the soul is more neutral.
Lakini nafsi haiegemei popote.
But the body and the spirit man are at loggerheads.
Lakini mwili na roho zinapishana kila wakati.
They fight for dominion.
Zinapigania utawala.
They fight for influence.
Zinapigania ushawishi.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to overcome sin, you must strengthen the spirit man.
Kitaka kushinda dhambi, kwa hivyo lazima utie nguvu mtu wa roho,
Because he can be modeled and created into the image of God.
kwa sababu anaweza kuumbika na akafanyika sura ya Mungu.
He can be transformed into the image of God.
Anaweza badilishwa awe sura ya Mungu.
Christianity, becoming a Christian is actually becoming like Christ.
Kwa hivyo kukuwa Mkristo kwa hakika ni kuwa kama Kristo mwenyewe.
If you don't look like Christ, you don't qualify to be called a Christian.
Na kama haufanani na Kristo, basi wewe hauhitimu kuitwa Mkristo.
You must show the image of the heavenly man.
Lazima uonyeshe ile sura ya mtu wa mbinguni.
And at least if you are a young Christian, you must show that consistent transformation.
Na hata kama wewe ni Mkristo mchanga, lazima uonyeshe kule kuendelea kukua kama Kristo.
The way you appeared last year should not be the way you appear this year, the month of February.
Vile ulionekana mwaka uliopita sio vile unatakana kuonekana mwaka huu mwezi wa Februari.
You should look more heavenly.
Lazima uonekane wa mbinguni zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
And we risk our lives because we shall be punished severely.
Na tunahatarisha maisha yetu, manake tutaadhibiwa vikali.
A churchgoer
Mwenda kanisa
will be punished more severely than a drunkard.
ataadhibiwa zaidi kuliko mlevi.
Don't begin asking why, why, why.
Usianze maswali kuuliza kwa nini, kwa nini.
Put away excuses.
Weka mbali vijisababu
And then put away procrastination.
na weka mbali pia
Kuahirisha.
kuahirisha.
Some people are fond of saying, tomorrow I'll start praying, I'll start praying, I'll start fasting next year.
Watu wengine wana mazoea kusema kwamba nitaanza kufunga mwaka ujao.
As we come across of 2023, you will find some people saying, next year I'll be fasting every month, every week.
Tunapokaribia mwisho wa mwaka huu 23, utapata mtu anasema kwamba mwaka ujao nitakuwa nafunga kila juma.
Come next year, you'll begin saying, in April I'll begin.
Ikifika mwaka kesho utaona kwamba anasema kwamba mwezi wa 4 nitakuwa nafunga.
And eventually the year will come to an end again.
Na hatimaye mwaka utakuja uishe tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So put on the image of the man of heaven.
Kwa hivyo vaa sura ya mtu wa mbinguni.
When he will come back, he will take only those that look like him.
Na kwa sababu atakaporudi tena atachukua tu wale wanaomfanana yeye.
Amen.
Haleluya.
When Jesus Christ comes back, and those that are permanently godly and righteous,
Na wale ambao ni wa kiungu wa kudumu.
Not those who backslide every day. They backslide in the morning.
Sio wale wanarudi nyuma kila siku kila siku.
Not those that are very righteous on Sunday and then on Tuesday they look like Satan himself.
Na sio wale ambao ni watakatifu Jumapili tu, lakini ukutana nao Jumatatu, Jumanne wanakaa kama shetani mwenyewe.
We are shedding off the image of the devil because we were called unto holiness
Tunatoa sura ya shetani kwa sababu tumeitwa kwa utakatifu na haki.
and righteousness. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, number 5, we also looked at living by faith.
Ya tano pia tuliangalia kuishi kwa imani.
Let me summarize in a few minutes.
Wacha tumalizie kwa kipindi kifupi.
So live by faith, not by sight.
Kwa hivyo ishi kwa imani, si kwa kutazama.
Go beyond the 5 natural senses.
Enda zaidi ya hisia zako tano.
Live beyond what you hear
Enda zaidi ya kile unasikia na kile unaona na kile unahisi na kile unagusa Mungu.
and what you see and what you feel and what you touch. Because if you see well, you will talk well.
Kwa sababu unavyoona vyema utazungumza vyema.
If you see well, you will hear well.
Ukiona vizuri utasikia pia vizuri.
If you see wrongly, you will talk wrongly.
Ukiona vibaya utanena vibaya.
And that's why God had to test Jeremiah before he sent out Jeremiah to become a prophet.
Na ndio sababu Mungu alimjaribu Yeremia kabla hajamtuma awe nabii.
He asks him in Jeremiah chapter 1 verse number 11 to 12, what are you seeing, Jeremiah?
Anamuuliza katika Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 11 na 12, je, waona nini wewe Yeremia?
Hallelujah.
Haleluya.
And he told him, I'm seeing an almond tree.
Na akamwambia kwamba ninaona mti.
Amen.
Haleluya.
Mulosi.
Mlosi. Amen.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But I know another person with bad eyes would have said, I'm seeing an avocado.
Lakini najua mtu mwingine mwenye macho mabaya angesema kwamba ninaona mti wa avocado.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
But Jeremiah saw rightly what God wanted. He saw an almond tree.
Lakini Yeremia aliona vyema, maanake aliona mlosi.
And then God told him, you have seen correctly.
Na hivyo Mungu akamwambia umeona sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Even this gospel, we see before we receive.
Hata hii injili tunaiona kabla tuipokee.
2 Corinthians chapter 4 and verse number 3 to 4.
Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa pili na wa 4,
The devil blindens the minds of men
kwamba shetani anafumba macho ya wanadamu
so that they do not see the gospel.
ili kwamba wasione injili.
They don't see the gospel.
Hawaioni injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
May God open your eyes that you may see the things of God,
Wacha Mungu na afungue macho yako ili kwamba uweze kuona vitu vya Mungu.
that you may see and be transformed and live by faith.
Yaani kwamba uishi kwa maisha ya kubadilika na uishi kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says live by faith, not by sight.
Maana Biblia inasema kwamba ishi kwa imani, si kwa kutazama.
In other words, you are being told, ignore what you see with your natural eyes and begin seeing with the inner eyes and live by what you see in the spirit.
Kwa njia nyingine unaambiwa wewe puuzilia mbali yale unaona kwa macho yako ya asili na fuatilia yale unayoona kwa macho ya kiroho na uanze kuishi kutenda vile unavyoona.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Israelites were tested by God in the area of faith.
Waisraeli wakapimwa na Mungu katika sehemu ya imani.
Amen.
Amina.
When they sinned, God released snakes.
Walipofanya dhambi, Mungu akaachilia nyoka.
Released snakes.
Kaachilia nyoka.
And they bit many of them and they died.
Na wale nyoka wakauma wengi wao na wengi wakafa.
When they cried to God, God did not take away the snakes.
Walipomlilia Mungu, Mungu hakuondoa ile nyoka.
He only told Moses to make a snake of bronze
Akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba
and lift the snake.
na uinue huyo nyoka.
And he told them, whoever will look at the snake, though is bitten by the snakes, he shall live.
Na akawaambia yote atakayemtazama yule, atamtazama yule nyoka, japokuwa ameumwa na wale nyoka wengine, ataishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Whoever shall gaze upon the Lord and not look at the challenges he's going through, he shall live.
Yule atakayemtazama Bwana na asiangalie changamoto anazopitia ataishi.
He shall overcome sin.
Atashinda dhambi.
He shall overcome the natural man.
Atashinda mtu asili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Come on, give your neighbor a high five.
Mpa jirani yako tano ya juu.
Tell your neighbor, live by faith and not by sight.
Mwambie ishi kwa imani na si kwa kutazama.
Live by faith and not by sight.
Mwambie ishi kwa imani si kwa kutazama, kwa kuona.
I want to add you one more point and then we shall pray.
Nataka nikuongeze kipengele kimoja kisha tutaweza kuomba.
Live by submitting and obeying those in authority.
Ishi kwa kutii na kuwaheshimu walio kwenye mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
There are sins you will never overcome if you do not obey your father and mother.
Kuna dhambi ambazo huwezi kushinda kama hutamtii baba yako na mama yako.
You must obey your father and mother.
Lazima umtii baba na mama.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And now that you are mature, you look like if you stand with your daddy, you are just the same size.
Na sasa kwamba wewe umekuwa mtu mzima, unaposimama unatoshana na baba yako tu.
Yeah, you are a government on your own. You are a government.
Wewe ni serikali kivyako.
What will you do?
Sasa utafanya nini?
Now, during deliverance,
Kwa hivyo wakati wa ukombozi,
we discovered that the sins a man did against his father, they are normally cemented in the heart.
tuligundua kwamba dhambi ambazo mtu alifanya kinyume cha baba yake huwa kinasimikwa ndani ya moyo wake.
They are permanent and plastered in the heart.
Ni za kudumu na zimepigwa plasta kwenye moyo wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So learn to submit to those in authority.
Kwa hivyo jifundishe kunyenyekea chini ya wale wenye mamlaka,
Learn to obey them that are above you.
na jifundishe kutii walio juu yako.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Or if you lived with parents but you are very arrogant and rebellious, that is the problem.
Ama kama uliishi na wazazi lakini hukuwa unawatii, hiyo ndio shida ulio nayo.
Go back to your father.
Enda kwa baba yako,
Go back to your mother.
rejelea mama yako,
Mend fences.
tengeneza mahusiano.
Amen.
Amina.
And I thank God because of old men.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya wazee.
In fact, they don't want many things.
Hawataki vitu vingi.
I've discovered they love meat. Now look at Proverbs chapter 22, verse number 15. The Bible says, foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him.
Wa Methali 22:15 nasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Fathers and mothers that are very soft, they spoil their children.
Baba na mama ambao ni wa kutekeleza watoto wanaharibu watoto.
And for Christians, it's not everything, every mistake, hallelujah, God has forgiven you. It's not everything.
Na kwa Wakristo pia si kwamba kila kosa tunasema haleluya Mungu amekusamehe.
The grace of God is sufficient.
Yene kwa neema ya Mungu inatosha, hiyo hapana.
Everything. Where? Yeah? A child is not going to church. He's leaving home and disappearing in between. And you say the grace of God.
Yaani mtoto anatoka nyumbani kwamba anaenda kanisani na anapotelea hapa katikati, alafu unasema neema ya Mungu inatosha.
We misuse the grace of God so much.
Tunaitumia neema kwa ubaya, kwa vibaya sana.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
To remove foolishness in the heart of a child,
Ili kuondoa ujinga ndani ya moyo wa mtoto, kiboko, kiboko, fimbo.
a rod. A rod. Remove by teaching.
Ondoa kwa kufundisha.
Number two, remove by warnings.
Ya pili, ondoa kwa maonyo.
If the foolishness still remains, remove by the rod.
Kama ujinga bado ungalipo, basi uondoe kwa fimbo.
You come to church here, we teach you, we tell you what to do. You don't do because you have an evil foundation that is abiding in your life.
Unakuja kanisani hapa tunakuambia unachopaswa kufanya haufanyi kwa sababu una msingi muovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
In the church, if you cannot obey your pastor, if you cannot obey leaders, then you will not overcome sins.
Kanisani hapa kama huwezi kumtii mchungaji wako, huwezi kutii viongozi, basi hutashinda dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then there are some challenges that will remain. And very strong challenges will remain in your life.
Alafu na kuna changamoto nzito sana ambazo zitabaki katika maisha yako.
Some of them, they just vanish by way of obedience.
Zingine zinaondoka tu katika ile hali ya kutii.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
As you appear in the church, as you come for Sunday services, you are cleansed.
Unapoonekana kanisani, unakuja katika ibada za Jumapili, unatakasika.
There are some sins you will repent and confess, but they will not go.
Kuna dhambi utazikiri, utubu, lakini haziondoki.
They go by way of honor and obedience.
Zinaenda kwa njia ya kutii na heshima.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
You want to be blessed, let your heart be on your mother, and your heart be on your father, and the father's heart be on you, and the mother's heart be on you.
Taka kubarikiwa. Taka kubarikiwa, wacha moyo wako uwe kwa baba na mama yako, na pia mioyo ya baba na mama iwe kwako wewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I saw another young man, he had sued his father claiming land.
Aliona kuna kijana mmoja amemshtaki baba yake, anadai shamba.
I said it's a terrible mistake. Terrible.
Sema hili ni kosa mbaya sana, kosa mbaya.
Deadly. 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 You cannot wrestle with your daddy.
Huwezi pigana na baba yako.
You can never win.
Huwezi shinda kamwe.
You'll never win. In fact, that is the joy of the devil.
Kwa sababu hiyo ni furaha ya shetani.
Because he has no work to do in your life.
Maana sasa hapo hana kazi ya kufanya.
You've ruined your life already.
Ushajiharibu maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the same happens if we want God's blessings, our hearts must be on God.
Na pia inaenda kama tunataka baraka, lazima mioyo yetu iwe kwa Mungu.
How do we put our hearts to God? If we give to God, we direct our hearts.
Kama moyo yetu itakuja kwa Mungu kama tunaelekeza mioyo yetu.
Look at Matthew chapter 6 and verse number 21. For where your treasure is, that is where your heart will be.
Angalia Mathayo 6:21. Maana hazina yapo ilipo ndipo moyo wako utakapokuwa.
Support the work of our Father in heaven.
Wewe saidia kazi ya Mungu wetu aliye mbinguni.
Support financially and by prayer and by attendance and hard work.
Saidia kwa maombi, kwa fedha zako na kwa kuhudhuria na kwa kazi ya bidii.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says in Malachi chapter number 4 and verse number 5, the Bible says, "Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord." Number 6, and he shall turn the heart of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers, lest I come and smite the earth with a curse.
Mstari wa 5 Biblia inasema, Malaki 4 mstari wa 5, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Now, John the Baptist was reckoned as Elijah.
Yohana Mbatizaji alichukuliwa kama Eliya.
Amen.
Amina.
And his work was to prepare in advance God's people so that their hearts will go back to God. And the heart of God will go back to the people before blessings will land.
Kazi yake ilikuwa ni kuwaandaa watu wa Mungu ili mioyo yao ielekee Mungu na moyo wa Mungu uelekee kwao kabla baraka hazijatua.
When your heart is far away from your daddy, far away from your God, you will not be blessed, but you will be cursed.
Moyo wako ukiwa mbali sana na baba yako na mbali na Mungu pia hutaweza kubarikiwa. Amina.
James chapter 4 verse number 7, the Bible says, submit to God.
Yakobo 4 mstari wa 7 inasema kwamba jiachilieni kwa Bwana
And then resist the devil and he will flee from you.
na mkimbie shetani na ataondoka kwako.
So you can overcome the devil by simply obeying God.
Kwa hivyo unaweza kumshinda shetani kwa kumtii tu Mungu.
Willfully obeying God and submitting to God.
Kumtii Mungu kwa hiari.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Any semblance of sin in you will be a weak point for the devil to use.
Muonekano wowote wa dhambi ndani mwako itakuwa basi ni njia ya shetani kutumia.
I want you to open your heart and talk to God now. Talk to God now.
Taka fungua moyo wako na usungumuze na Mungu sasa.
Make your ways straight. Make your paths straight in the name of Jesus Christ.
Fanya njia zako ziwe nyofu katika jina la Yesu.
Denounce every sin. Denounce every sin in the name of Jesus Christ.
Kataa kila dhambi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Somebody open your heart. Open your heart.
Mtu fungua moyo wako.
Be praying now in the name of Jesus Christ.
Anza kuomba katika jina la Yesu.
Shakaraboyeketa mazanda mazikiri boyakarawa.
Oh yes, Jesus Lord.
Shakarabayeketa mazanda mazakarabayeketa mazandaraba. Ramazakarabayeketa mazakaraboyeketa mazindiriwa. Rabazakarabayeketa mazakarabayeketa mama.